Harmonize ameweza kutangaza balaa lingine tena. Hii inatokana na baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya moja kati ya performance kubwa sana siku ya Simba Day, ambayo ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa wachezaji wa Simba ambao waliweza kutambulishwa. Tulimuona Morrison akiweza kutambulishwa pale na wachezaji wengine kadha wa kadha. Sasa Harmonize pia ameweza kuonekana kuchagua upande wake. Tunafahamu kwa sasa hawa mafahari wawili wamekuwa ni watu ambao hawawezi kukaa kwenye zizi moja, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana, lakini ni wasanii ambao wamekuwa wana chachu kubwa sana. Sasa Harmonize naye pia hajakaa mbali sana na hili swala ambalo aliweza kulifanya Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya performance siku ya Simba Day, na tunafahamu mashabiki walikuwa wengi sana wa Simba, lakini pia mashabiki ambao huenda wanamfuatilia Diamond Platnumz na wenyewe walikuwepo pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo shangwe ambalo aliweza kulipata Diamond Platnumz ni moja kati ya shangwe kubwa sana, shangwe ambalo kiukweli kwenye clip ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo jamaa aliweza kuondoka na kijiji. Lakini moja kati ya story ambayo imetrend sana ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kushuka na helicopter. Of course tunaona kwa sasa wasanii wamekuwa wakitengeneza attention fulani hivi ili kuweza kumake headline na kuonyesha utofauti wa kwao na wasanii wengine. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kushuka na helicopter imemake headline sana na kila mmoja ameweza kuizungumzia, lakini kubwa ni hili ambalo Harmonize pia ameweza kulitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya Yanga ambao wameonekana wazi kabisa kwamba wanamkubali Konde Boy na wanamhitaji sana. Kama utakuwa hujaiona hiyo clip bwana, ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuweza kuiposti kupitia platform yake ya Instagram, unaweza kuitizama hapa. So inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wachezaji wa Yanga wanatamani sana na wamemuomba, na inaonekana pia Harmonize hajakataa kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia waweze kudondosha maoni yao kuelekea hiyo siku ya wananchi. Na tunafahamu Yanga pia wana mashabiki wengi sana. Tuliona jana uwanja jinsi ambavyo ulikuwa umefurika, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ulikuwa hujajaa na vitu kama hivyo, ingawa tunafahamu hatuwezi kuujaza uwanja wote, lakini hatufahamu ikiwa siku ya wananchi nayo inaweza ikafanya maajabu gani kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiongelewa, yani nguvu ya watu hawa wawili. Hapa tunamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na hii inazidi kuwapa chachu sana mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa jamaa. Mbali na kwamba tunafanya masuala ya michezo, lakini hawa jamaa wamekuwa wakitumika sana kutumbuiza sehemu mbalimbali, na wamekuwa ni watu ambao wanaleta chachu kwenye eneo husika ambalo wanakuwepo. Hapa tunamzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz as usual. Na hii inaonekana wazi kabisa kwamba sasa hawa mafahari wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja kabisa, ingawa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alijaribu kuwapandisha kwenye jukwaa moja, lakini siku ya mkutano mkuu wa CCM tuliona wasanii wengi sana waliweza kutokea, lakini Diamond Platnumz hakuweza kutokea. So comments zikawa ni nyingi sana kwamba Diamond hawezi kupanda tena kwenye jukwaa ambalo huenda Harmonize atakuwepo kwa sababu ya ushindani ambao umekuwa ukiendelea kwa sasa. Nani ambaye ni mkubwa, nani ambaye ataondoka na kijiji, nani ambaye atapiga shangwe na watu watashangilia zaidi. Hii imekuwa ikitafutwa kwa kasi sana. Tunaona kila mmoja anataka kulifanya hii kwa ukubwa zaidi na kuonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wanamkubali sana. Sasa Harmonize pia ametangaza hili balaa kwamba siku ya wananchi, sasa tutegemee ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya kama Diamond Platnumz aliweza kudondoka na helikopta kwenye uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, na kiukweli vibe alilipata la kutosha, watu waliweza kushangilia, kuenjoy kile ambacho aliweza kukifanya. Na Harmonize sasa tutamuona siku ya wananchi, yani Yanga, ambapo watafanya na wenyewe ya kwao kwa kutambulisha wachezaji wao wapya, lakini pia burudani mbalimbali kama hivyo ambavyo waliweza kutangaza zitakuwepo. Sasa Harmonize ameweza kutumia fursa hii na kuweza kufanya chochote ambacho huenda kitamfanya pia aendelee kuwekwa kwenye competition ya Diamond Platnumz. Ni kwa ukubwa zaidi, na tunaona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa Harmonize anatamani sana kuweza kuwaaminisha mashabiki zake ni kiasi gani ambacho yuko nacho, energy ambayo yuko nayo, lakini pia ujuzi na tashtiti mbalimbali ambazo tunafahamu kwenye muziki saizi zimekuwa ni chachu kubwa sana kwa mashabiki na ni vitu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa sana, ambapo msanii akifanya kitu kinaweza kikaenda mbali zaidi na watu wakaendelea kusapoti kwa jinsi ambavyo ameweza kukifanya. Baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kutua na helikopta, hiyo ni story ambayo ilimake headline sana na kila mmoja aliweza kupost hiyo clip na kuzungumza mambo mengi sana. Tutegemee lipi kutoka kwa Harmonize na yeye siku ya wananchi atafanya kitu gani? Na hii hapa imeweza kuleta tafsiri fulani hivi kwamba ikiwa Harmonize atakuwa Yanga, basi Diamond Platnumz atakuwa Simba, na ikiwa Diamond Platnumz atakuwa CCM, Harmonize atakuwa wapi? Tunafahamu CCM ni chama kubwa bwana. Tumeona wasanii wote wameweza kuungana na kumuunga mkono rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kwa mazuri ambayo ameweza kuyafanya. Sasa hapa tumeona jinsi gani ambavyo pia hawezi kupingana kwenye hili swala, lakini kubwa ni kwamba Harmonize pia ametangaza kwamba atakuwepo siku ya wananchi kutokana na kile ambacho ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kuniambia ni balaa gani ambalo unahisi Harmonize anaweza akalifanya siku hiyo ya wananchi, na ni vitu gani ambavyo anaweza akaviongeza tofauti na vile ambavyo aliweza kuvifanya baba yake. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz kwenye muziki, atabaki kuwa baba yake kwa Harmonize kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya before kwa kumtoa kuanzia pale alipokuwepo mpaka sasa alipofika, na tunamuona na lebo yake na vitu vingine ambavyo amekuwa akifanya, lakini tunafahamu balaa lake kwenye show jinsi ambavyo linakuwa na atafanya maajabu yake katika upande wake, lakini pia tumeona Diamond Platnumz amefanya maajabu yake katika nafasi yake. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya washikaji wawili, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kuonyesha ushindani huu, kuonyesha ufahari huu ambao umekuwa ukiendelea kufuatiliwa na mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kusubscribe na kufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram na Twitter.
Naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda Simba mshabiki wa damu, ni mwenzenu mshabiki wa damu, napenda Simba mshabiki wa damu. Nani baba wanangu, nani baba? Ni baba wanangu, nani baba? Ni bingwa wa nchi, nani bingwa? Nani bingwa wa nchi, nani bingwa? Kama unapenda Simba peperusha, kama unapenda Simba peperusha bendera.
Kama unapenda Simba puliza vuvuzela basi. Kama unapenda Simba peperusha. Wewe peperusha bendera. Wanangu bendera. Ya Simba bendera. Ione bendera. Wa uko bendera. Wa kule bendera. Wa moyo bendera. Waite!
Mwambie ndio timu yenye mashabiki wengi East Africa na yenye makombe mengi East Africa Seko, iliyofanya vizuri zaidi kwenye mashindano makubwa Afrika kuliko klabu yoyote na kufunga yoyote. Watoto wa Msimbazi.
Bado sijasikia miruzi, sijasikia milio, nisikie miruzi, nisikie milio. Wasimba weloze, waseka meleo, waseka meloze, wasema twende pa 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 pa. Pa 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 pa. Shangwe kwa Simba Queens. Tuwashangilie Simba Queens. Asa koboa koboa. Koboa koboa. Koboa koboa.
Hapa